Sheni ni mtoto wako kabisa wa kumzaa au ni wa kumlea?
Sheni ni mtoto wangu waku Sheni ni mtoto wangu.
Mbona una kigugumizi leo? Leo jamani watazamaji, leo nimemkamata mzee mpaka nacheka hapa. Leo nimemkamata, anakuwa na kigugumizi kwenye kujibu kwamba Sheni ni mtoto wake mzazi au wa kumlea.
Sheni ni mtoto wangu wa ushawaambia mimi.
Haya, leo tena tuko na mzee hapa ambaye tulikuwa tunamfahamu kama Baba Shine na tunamfahamu kama Baba Shine mzee wetu, lakini leo tunataka tufahamu utambulisho wake na kilikuwa kimetokea nini, kwa sababu hapa katikati kuna mambo mengi sana. Sasa sisi tunachotaka tuujue ukweli kiundani zaidi. Tumewasha kamera zetu, tumewasha maiki, tumetoka mbali sana mpaka kumfuata hapa. Sasa tunachotaka ni ukweli, kwa sababu sisi tunashindwa kuelewa kinachoendelea hapa katikati, kati ya bibi ya miaka 60, bi mkubwa na kijana wetu Shine. Kuna vitu ambavyo vinaendelea haviko sawa. Mzee atuambie kama yeye baba, kiliendelea kitu gani au kipo nyuma kitu gani ambacho sisi hatukifahamu kama tu waandishi ambao tunaweka kamera zetu na kuendelea kuwahoji. Mzee, shikamoo, heshima yako.
Marhaba.
Tunachotaka tufahamu zaidi, kwanza hiki kitu ambacho kinaendelea kwa kuhusiana na huyu mkwe wako ambaye sisi tunafahamu kama mkwe, si ndio hivyo? Kimetokea kitu gani? Swala zima la ndoa mkasema mnasuluhisha na ukasema sijui mambo ya mali mgawane, sijui, yani tunataka tufahamu vitu vyote, ukweli wote ambao kinaendelea kati yenu nyote nyie watatu, kati ya wewe, Sheni na bibi.
Kusema ukweli haya mambo hata mimi huwa yananichanganya na yananichanganya baada ya taarifa zile zilizojiri kwamba Shane alifumaniwa katika ile mitandao, ilimuonyesha dhahiri shairi kwamba akiwa na yule mwanamke wa awali. Sasa mimi wakati matukio hayo yanatokea nilikuwa nipo nje, sikuwa hapa nchini. Niliporejea nikazipata zile taarifa kwa watu tu binafsi, wananiambia mzee, vipi, mbona mambo yanachanganya, mnakoroga koroga mambo, mbona hatuwaelewi? Nikawaona na mimi nashangaa wanaponiambia maneno kama hayo, nikaona mimi nawauliza pia nini tatizo, kwani kilichotokea ni nini? Naona kwamba Sheni amefumaniwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaonekana na yule mwanamke wake wa awali. Inakuwaje wewe kama mzazi? Nikamwambia mimi kwa kweli masuala haya kwangu ni mapya, kwa maana kwamba mimi sijui chochote kinachoendelea, kwa sababu nilikuwa sipo hapa nchini, nilikuwa nje ya nchi. Sasa nimerejea hivi karibuni tu, nina siku kama 4 hivi tangu nirejea hapo. Kwa hiyo mnaponiambia ngoja nimuulize mwenzangu, wakati wa mama Sheni alikuwa amesafiri amekwenda kwao, ngoja niwasiliane naye yeye ili anijuze juu ya taarifa hizi zina ukweli wa namna gani. Basi nikawasiliana na waifu, akanambia kwamba ni kweli hata mimi nimeona kwenye mitandao. Sasa sijui mtoto anatuchanganya changanya vipi. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe babake tujue tunafanyaje juu ya swala hili. Swali la kwanza nimuuliza mke wangu ambaye ni mama Shi.
Sasa mzee, yani tunataka tufahamu hili swala, wewe huyu mtoto ni wa kwako?
Huyu mtoto ni wa kwangu. Huyu mtoto ni wa kwangu. Nilimuuliza mama Sheni nikamwambia kwamba bwana, hebu wasiliana na mwanao, mimi namhitaji aje hapa ili tumuulize juu ya mustakabali mzima wa swala hili, haya mambo yanaendaje, kwa sababu naona kama ananikoroga mimi kama mzazi, ananikoroga, maana ananichanganya changanya, simuelewi. Hii ndoa itakuwepo ama haipo? Kama ana mpango wa kutaka kurudiana na mwanamke wake yule wa awali wa zamani, basi aweke wazi. Kama anamhitaji huyu mama amuoe, aweke wazi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshampa go ahead kwa maana kwamba sitaki nionekane kwamba mimi ni kipingamizi kwake, kwa sababu ilifikia hatua ya kunitenga kati ya yeye na mama yake.
Kwamba mimi namfanyia namkataza simuoe binti yule mama na nini.
Hizo ulishaongea kuhusiana na hizo habari ulishaongea na uliongea hapa hapa. Sasa hivi ambacho kinaendelea, ambacho kinaonekana ni kwamba bibi yule ambaye wewe ni mkwe wako kaongea kafunguka vitu vingi sana kwamba hii ilikuwa ni kiki, yani ni attention au kutafuta umaarufu fulani hivi kwa jamii. Haikuwa na ukweli wote kwamba yeye anatembea na kijana yule mdogo na yule ni kijana ambaye ni sawa sawa tu na bibi yake na mjukuu wake, kwa sababu yeye ana miaka 63 na sio 60. Alifunguka vitu vingi sana. Tunataka tufahamu, wewe ulikuwa unafahamu kama ni attention au kama ni kiki au kama ulikuwa ni yani, tunataka tufahamu ukweli wote kwa hiki kitu ambacho.
Kwa kifupi mimi sijui kiundani zaidi, lakini ninachoelewa mimi ni kwamba nilikwisha wakati nimeshawahi kumuita ile mkwe wangu kumuuliza juu ya swala hili lina ukweli wa kiasi gani, akana kuhusu swala la mahusiano yani kati yake yeye na Sheni, akasema ni kweli mimi nimemkubali Sheni na nimemridhia na nimempenda na yeye amenipenda, tukaanzisha mahusiano yetu. Sasa haya mengine nayapata mimi, hizi taarifa nazipata juzi juzi tu, na siku kama ya tatu hivi nazipata kupitia katika mitandao taarifa za kwamba anamkana kwamba hii alikuwa anatafuta kiki na nini na mambo mengi yamezungumzwa kusema ukweli. Sasa mimi ikawa hii sasa inanichanganya, nashindwa kuelewa tatizo nini. Alafu mbaya zaidi ni kwamba huyu mwanangu karibu najaribu mara nyingi kumuita anieleze juu ya mustakabali mzima wa swala hili, kwa masuala haya yaliyojitokeza juzi, anieleze ana msimamo gani au mbona siwaelewi kati ya huyu yeye na huyu mama. Lakini Sheni tatizo lake ni kwamba anakuwa si mwepesi wa kuitikia mwito wangu, mwito. Kila nikimuita basi anakuambia mimi nipo busy, nipo hivi, lakini nitakuja baba, nitakuja kueleza hali halisi ilivyo na nini. Sasa nashindwa kuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba ana msimamo gani au anamaanisha nini huyu mama. Kama ni ndoa imeingia doa, basi tuweke wazi ili watu wapate kuelewa nini kinachoendelea. Kama ndoa ipo, basi hayo yote waamuzi ni wao, mahakimu wa swala hili naweza nikasema kwamba ni wao wawili wapenda nao, kwa sababu mimi ni msikilizaji kama mzazi, ila na wajibu wangu wa kuchangia. Lakini sasa nitachangia vipi wakati wale wahusika wenyewe sijakaa nao kuzungumza, kuwauliza tatizo nini au kuna shida gani? Sasa unapojua matatizo ndipo unaweza kama mzazi unaweza ukachangia. Lakini sasa tatizo wenyewe kwamba watu wenyewe ukiwaita ili tukae pamoja tuulizane juu ya mustakabali mzima wa masuala haya.
Mzee, tunataka wewe upo upande gani?
Hawafiki.
Upo upande wa Sheni au upande wa bibi? Kwa sababu tunataka tufahamu.
Yeah.
Kama upande wa bibi ina maana ni kweli ana haki yake, anasema make anaona kama ametapeliwa. Walikubaliana kwamba afanye attention ili alipwe, lakini mwisho wa siku hajalipwa pesa, pesa yake hajaiona, alafu mwisho wa siku habari imeshakuwa imesambaa dunia mzima. Sasa tunataka tufahamu vipi?
Mimi kwa kifupi ni nasema hivi, nasema kwamba kama ni fedha labda pengine kama hajalipwa, kama hajapata haki, kwa sababu hiyo ni haki yake. Kama ana madai hiyo ni haki yake. Mimi siwezi kutetea dhuluma. Dhuluma siwezi kutetea katika maisha yangu. Kwa sababu
Ina maana kweli hana pesa, ni maskini, maana yeye anavyoeleza kwamba hana utajiri wote, na wewe ulisema yule mwanamke ana utajiri na wewe anakupa vitu vingi sana.
mimi sijawahi kusema ukweli katika hilo kwamba yule mwanamke unajua watu wa vyombo vya habari mna matatizo sana.
Hujawahi kusema kwamba yule mwanamke ana hela?
Sijawahi kusema kwamba yule mwanamke ana pesa, na nilisema tu kwamba ninavyosikia kwamba yule mwanamke ana mawe kama mnavyosema nyinyi vijana wa sasa, ana hela, lakini sijasema kwamba yule mwanamke ana pesa kwa sababu ndio sababu Sheni anampenda. Hilo sijasema kwamba ana pesa. Mimi nasikia kwamba yule mwanamke sifa tu Kupitia katika vinywa vya watu, watu wanazungumza mambo mbalimbali kuzungumzia issue ya yule mama. Inasemekana kwamba Sheni kwa sababu anazama pale kimapenzi kwa kutokana na yule mama ana pesa. Lakini mimi binafsi sijatamka kauli kama hiyo.
Wewe ulisema mwenyewe umejengewa sijui wapi huko kiwanja chako kule mashambani.
Hapana, sijajengewa mimi. Mimi nijenga nyumba zangu mwenyewe. Nimejenga kwa pesa yangu mimi mwenyewe.
Leo maswali mazito tunakukaba.
Nasema hivi, sijawahi kutamka kwamba yule mama ndio amenijengea nyumba. Hapana, sijazungumza vitu kama hivyo. Sijazungumza vitu kama hivyo.
Mzee leo unatukana.
Hajisikia, hapana.
Au umelipwa kwamba ukubali kwamba mzee.
Nasema ukweli, lazima niseme ukweli. Imefika mahala nizungumze ukweli kwa sababu ninyi watu waandishi wa habari mnaweza mkamnukuu vibaya mtu. Mimi sijasema kwamba yule mama ameshawahi kunijengea nyumba. Mimi na banda langu Kazimzumbwi kule. Nimelijenga kwa pesa yangu mimi mwenyewe. Kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Hakuna senti yoyote aliyochangia yule mama kunijengea mimi au kunipa pasenti tu, hata mwisho nauli tu ya kuelekea Kazimzumbwi kwa ajili ya kusimamia shughuli nzima ya ujenzi wa banda langu. Sijawahi kumuomba yule mama. Kwa hiyo haya mambo sijui ninyi mmetoa wapi.
Kwa wewe ulivyokuwa unamuona, alikuwa kweli ana pesa? Kwa sababu watu wanasema kweli kwa muonekano hana pesa. Wewe ulikuwa umeshawishika na nini? Kwa sababu mpaka wewe mwanzo ulikuwa unasema kabisa bibi anaonekana na pesa na anampa huduma mwanao vizuri tu, na wewe mwenyewe umekubali swala la ndoa, vitu vingi sana, na ulikuwepo siku ya pesa.
Sifa alikuwa anazizungumza yeye mwenyewe Sheni kupitia kwa mama yake, anamwambia bwana baba mimi ananikataza kumuoa yule mwanamke, lakini yule mwanamke mimi ananisaidia mambo mengi katika mambo yangu. Ni kwamba
Sheni ni mtoto wako kabisa wa kumzaa au ni wa kumlea?
Sheni ni mtoto wangu waku Sheni ni mtoto wangu.
Mbona una kigugumizi leo? Leo jamani watazamaji, leo nimemkamata mzee mpaka nacheka hapa. Leo nimemkamata, anakuwa na kigugumizi kwenye kujibu kwamba Sheni ni mtoto wake mzazi au wa kumlea.
Sheni ni mtoto wangu nishawaambia mimi kwamba kati ya watoto wangu wa familia ya watoto wanne, Sheni ni mtoto wangu wa kwanza. Ili mbona nimeshawahi kuzungumza, nimeshaliweka wazi. Naona ajabu maswali haya yanajirudia rudia. Hili swali ambalo
Kwa sababu yanajirudia kutokana na mwanzo jinsi tulivyoona, tulikuwa tunaona ni ukweli, lakini bibi alichokiongea ni kwamba amefunguka vitu vingi, ni kama dhuluma ambacho amekifanyiwa, kwamba ilikuwa ni attention tu, na hajaona haki yake, zaidi zaidi ni kuaibika.
ya ninyi mlipo kama dhuluma wao wenyewe wawili wapenda nao, kama wamefanyana dhuluma wao, na alijafika swala hili mezani kwangu. Ndio maana nikasema kwamba nashindwa kutoa ufafanuzi au uamuzi juu ya hili, kwa sababu wale najaribu mimi kama mzazi lazima niwe neutral, kwa sababu nikisema kwamba nielekee kwa Shane, atasema yule mama atasema kwamba na defend mtoto wangu. Nikielekea kwake mtoto wangu naye ataniambia kwamba mkwe wako ndio una dili naye, yani unamtetea. Sasa ili niwe mwadilifu kama mzazi, ndiyo maana nimechukua hatua za makusudi kwamba ya mwito nimewaita wote wawili waje kunieleza tatizo liko wapi, kwa sababu nasikia mama analalamika kwamba kuna haki zake hajapewa za kimsingi. Sasa kama kuna haki zake za kimsingi, basi aje aseme ili na mimi nijue namna jinsi ya kumsaidia, nitamsaidia vipi.
Mzee, tunataka tufahamu, sawa.
Yeah.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 60.
Tunaona hapa muonekano, tunaona kabisa. 60 kweli?
Yeah.
Haudanganyi?
Asidanganye.
Kweli? 60.
Yeah.
Kwa yule bi mkubwa amekupita miaka 63.
Yule bi mkubwa inasemekana na miaka 61, 62, sijui kitu kama hicho. Yeah, ni mkubwa kwangu.
Haya, tunataka tufahamu mtoto wako wa kwanza ana miaka 27, ndio huyu Sheni.
Yeah.
Ina maana ulichelewa kuzaa.
Nilichelewa kuzaa, naam. Nilichelewa kuzaa kwa sababu ya unajua mambo mengi. Sio nilichelewa kuzaa kwa sababu nilioa mke wa kwanza. Mke wa kwanza kabisa kabla ya wewe mama Shane. Lakini sikubahatika kuzaa naye. Hatimaye baadaye nikaamua kwamba nioe. Mke wangu wa kwanza, nilioa mke wa kwanza kwa bahati, sikubahatika kusema kweli kuzaa naye, ndio nikaja kumuoa huyu mama Shane. Yeah.
Haya. Mzee, tusije kuona baadaye kwamba unasema kwamba na wewe hujalipwa. Wewe hujaona kama umepata faida hivi na hivi. Hebu ongea ukweli mzee.
Kitu chote ambacho kinaendelea, uwe mwenyewe yule mtu humfahamu au unamfahamiana naye, tunataka tufahamu, kwa sababu bibi anasema kabisa alikuwa amfahamu, alifuatwa tu akaambia tufanye kitu fulani kitu fulani ili nitoe nyimbo sio hivi na hivi, mambo ya kiki hapa kimekwenda kimerudi. Tunataka tufahamu. Mwisho siku na wewe usije ukaja ukasema unataka udai haki yako au unataka haki yako, hujaona kama umezalilishwa, kwa sababu bibi anaona kama amezalilishwa, alafu mwisho siku anaona hajapata kitu chochote.
Sasa swala la madai ni kwamba mimi mwenyewe binafsi pia vivi nilifuatwa tu na waandishi wa habari, wakaja baada ya kukipata kile kisa cha Shane kuoa mke mkubwa ambaye amefikia umri wa miaka 60 na ushei. Sasa waandishi wa habari kama unavyojua kwamba walitaka kujua, huyu Shane wazazi wamekubali kweli? Huyu kijana ana wazazi wake kweli? Wakawa wanajiuliza, na kama na wazazi wake wameridhia juu ya jambo hili la kumuoa mtoto wao, kumuoa yule mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 60, basi wakataka kutaka kujua ukweli, wakaanza kutafuta huku na kule, kuulizia habari mbalimbali, sehemu kuniulizia mimi, wakaambiwa kwamba mimi huyo mzee baba wa Shane anapatikana sehemu fulani. Basi wakaja kuniuliza waandishi wa habari juu ya hili, nikamwambia ni kweli hata mimi nasikia hizo habari lakini sina uhakika nazo. Lakini kama zitajiri zitakuwa sahihi, kama zina ukweli ndani yake, mimi mara tu zilipojiri habari hizo rasmi ni kwangu mimi nikazikataa, kwa maana kwamba nilikataa kabisa kabisa, nilipingana naye mtoto wangu juu ya swala zima la kumuoa yule mama.
Watu wanakumbuka ulikataa kabisa.
Nilikataa.
Kwa hiyo hakuna maslahi yoyote kwamba labda kuna kitu labda mnakitaka mkifanye, mnataka maarufu au nawe unataka maarufu mzee?
Hapana, mimi nilikataa kupingana na, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vinaripoti kwamba mimi nimeridhia wakati ule na nini. Wakawa wao watu wa habari walikuja kwa kutaka kujua, huyu kijana anafanya mambo kama haya, huyu hao wazazi kweli ana wazazi wake kweli? Na kama ana wazazi wake, je, yani wamekubaliana naye mtoto wao kumuoa yule mama mtu mzima? Sasa walipokuja waandishi wa habari wanataka kupata habari mbalimbali, mimi sikuwapinga, nikawauliza ninyi ni akina nani? Kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, tunataka, tumejaribu kupepesa pepesa huku na kule, tukaambiwa mzazi wake Shane ndio wewe, hebu tueleze kuna hizi habari zimejiri kwako, na kama zimejiri wewe kama mzazi unasemaje juu ya maamuzi ya huyu mtoto wako? Mimi nikasema kwamba hizi habari kweli zimejiri, nazisikia tu mitaani, lakini kwangu rasmi hazijanifikia. Anasema mzee, sisi tumezipata hizi habari rasmi ni kama waandishi wa habari, kwa sababu tumepepesa pepesa huko.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yeye yupo Mwananyamala. Sasa ikabidi nilipozipata hizo taarifa nikamwambia kwamba ni kweli hizi taarifa ni sahihi, kwamba zimenijiria mimi tayari, lakini na mimi pia vile vile nazipinga na sikubaliani na swala hili la Shane kumwoa yule mama. Hili nilipinga hapo awali, nilipingana nalo sana hili mpaka ikafikia mpaka mama Shane tukawa hatuelewani.
Haya, bibi anasema anataka haki yake, hajaona watu wamsaidie wamchangie, yaani ni kama anaomba sasa msaada, kwa sababu yeye hana pesa, hana mali, alafu anaona kabisa watu walishamfahamu na anaonekana kama ana pesa, lakini sasa anaibika, anashindwa hata kupanda daladala, anaogopa, na yeye usafiri wake ni daladala. Tunataka tufahamu. Kijana wako, watu wengine wana comment kwamba bwana akamshtaki akafanyaje, apeleke polisi. Wewe unazungumziaje akipelekwa huyo kijana?
Swala mimi nataka kabla sijajibu swali lako ndugu mwandishi, kwanza nataka kujua kwamba yeye anadai madai, anasema kwamba kuna haki zake hajapata, kama kwa sababu hajaziainisha ni nini, ni mahali yake au ni alimwahidi kwamba atampa, aliahidi kwamba Shane kwamba atampangia bajeti ya kumpa fungu fulani la fedha au ni nini, kabla sijaliweka wazi ilijibu au kabla sijajibu
Yaani wenyewe ni kwamba inaonekana kwamba yule kijana alitoka na kutoka huko alikotoka na safari zake, akamfuata yule bibi akamwambia, bwana, mimi na programu kitu fulani, nina kitu fulani nataka tufanye, Kitupeleke mjini.
na safari zake. Yeah.
Kitatupeleka mjini wote, baadaye tutapata pesa, tutapata matangazo, tutapata wadhamini, vitu vingi vingi sana ambavyo aliviongea. Kwa hiyo mwisho wa siku bibi akasema ah, kweli mimi mwenyewe kwa sababu bibi naye muigizaji anasema.
Ndio.
Na akasema ah, kutokana na mimi muigizaji basi akakubali. Kwa hiyo baada ya kukubali wakafanya na kitu kweli kikaenda mjini.
Kikakubalika.
Kikakubalika. Lakini baada ya kukubalika akaona hamna maslahi, hao wadhamini hawapo. Sawa?
Yeah.
Na yeye hapati pesa chochote. Kwa hiyo akaamua kusema ukweli kwamba bwana, sisi tulifanya kiki, mimi mwisho siku naumbuka na watoto wake wanamlaumu kwa kile kitu alichokifanya.
Sasa hayo ni ya kwao wao binafsi, kama ya kwao wao mimi siwezi kuyajua kwa undani, kwa sababu kama walikubaliana kwamba alimwahidi kwamba bwana, tuingie katika issue hii hapa, huko mbeleni siku za usoni tutakuja kupata manufaa, yani watafaidika kutokana na huu mchongo ambao tunaotengeneza. Kama walikubaliana hayo, basi ampe haki zake. Kama walikubaliana ni sahihi, yuko sahihi. Kama walikubaliana, unajua makubaliano ni mkataba. Kuna mkataba aina mbili. Kuna mkataba wa makubaliano pasina kuwa na maandishi, na kuna mkataba na kuna makubaliano ya kimkataba wa kimaandishi. Sasa kama walikubaliana, kwa sababu kauli inakwenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu kwa ahadi, kwamba kama alimwahidi kwamba tunatengeneza mazingira haya, mchongo huu hapa, ili huko mbeleni tuje kupata manufaa, kuna issue hii moja mbili tatu na kama alimwahidi basi ampe haki zake. Ndiyo maana uliniuliza wakati fulani, je, wewe unatetea vipi katika swala hili? Nikakwambia kwamba kama ni ahadi, ni kama yule mama ana haki zake, anamdai Shane, walikubaliana. Kimsingi mimi siwezi kumtetea mwanangu kwa sababu haki mahala popote, hata Mwenyezi Mungu anakataza dhuluma, hampe haki zake kwa mujibu kama walikubaliana, ampe haki zake ili wamalize mambo yao. Sasa hilo mimi siwezi kumtetea mwanangu. Kama nasema kwamba kama Shane, na ndio maana niliwaita, niliamua kwamba niwaite waje niwaulize tatizo liko wapi. Sasa tatizo la kwamba watoto wa sasa ninyi mna matatizo, mkiitwa, sisi zamani tulikuwa tukiitwa na wazazi, mzazi akikuita zamani ilikuwa mambo ya simu hizi ilikuwa hakuna. Na kama ilikuwa kuna simu za mezani, wachache sana walikuwa nazo zile simu za mezani. Lakini utaalamu huu wa simu za viganjani ilikuwa hakuna zama zile, lakini wazazi walikuwa wanawasiliana na watoto wao au ndugu zao kwa kutumia barua tu. Mtu anaweza akawepo Lindi au Mtwara akaandika barua, bwana, ikifika sehemu fulani pale Ikwiriri itupe tu hii barua.
Inaonekana kumbe hata magari walikuwa na kodi.
Yapi?
Magari ambayo inasemekana alipewa gari Shine.
Inawezekana.
Ulituambia kuna gari linatoka Ulaya huko limeshakuja kwa ajili ya harusi.
Mimi mzazi kama mzazi niliandaa zawadi ya kwamba kama atatimiza ile ahadi ya kumwoa kwa furaha tu ya kwamba mtoto wangu anaoa, na ukizingatia kwamba ni mtoto wa kiume ambaye ni wa pekee, kama mzazi ni ukweli hiyo gari ipo. Yeah.
Jamani, tuna kazi sana sisi, tuna kazi. Mzee, haujapewa kitu chochote kwamba ukubaliane kwamba bwana yule ni mtoto wa kwako tu.
Na kazi kubwa sana.
Yaani hivyo kwamba na wewe sio kwamba iwe kwenye kiki.
Hicho mimi sijachukua kitu chochote. La, kama kuna watu wanafikiria hilo halipo kwangu, kwa upande wangu. Yeah. Halipo kabisa.
Na kuhusu yule mwanamke ni wa kwake kweli?
Yupi sasa mwanamke
Yule aliyozaa, aliyosemekana amezaa naye.
yule
Au ni mwenyewe ni wanatengeneza kiki?
mwanamke ni wa kwake. Yule mwanamke ni wa kwake.
Na walifunga ndoa.
Na walifunga ndoa. Nafikiri maswali haya mnaniuliza mara mbili mbili au yanajirudia jirudia, lakini nilikwisha weka wazi mambo haya nafikiri.
Tunarudia kutokana kwa kitu ambacho kimetokea, kwa sababu kitu kimetokea na tumeona watu wanasema tayari bibi ilikuwa ni kiki, kaongea ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo muongo yupi, mkweli yupi?
Sasa sijui kama ilikuwa ni kiki, mimi nasema kwamba yule alikuwa ni mke wake, ila walihasiana. Hili liko wazi kabisa.
Na kuhusu bibi, yupi mkweli, bibi au Shine?
Kwa lipi sasa?
Kuhusiana labda kweli walikuwa kwenye mapenzi, bibi alikuwa na mapenzi na kijana wako au ni nani?
Au kuna ukweli gani? Au ilikuwa ni kiki?
Ili walizungumza mwenyewe, hata yule mama niliwahi siku moja kukutana naye, tulifanya kikao baada mimi kupinga na kuweka, baada ya kufanyika kwa ile hafla iliyofanyika kule ya sherehe ya kumvesha pete, tulikutana, nilimuita mama nikamwambia mama, tukaombana radhi, kwa maana kwamba mimi silikuwa napinga huko nyuma kuhusu issue nzima ya Sheni kumuoa yeye. Tulikutana tukakaa mimi na mama, nikamwambia mama, mwito niliokutia mimi, tunaombana radhi kwa sababu mimi kama mzazi ilikuwa ni lazima nipingane na swala hili kutokana na hiji yako na kutokana na pia na hiji ya Sheni, lakini imefika wakati nimelazimika nikubaliane naye mwanangu, nimsapoti kwa sababu kuna mambo mengi, kuna hatua ambazo alitaka kuzichukua endapo kama yeye atakosa kukuoa wewe. Sasa ifikia hatua kutaka kujiua na nini, mimi nikaonelea kwamba ili uweze kunusuru maisha ya mwanangu, kwa nini, hebu nimpe demokrasia. Nilifungua wigo, nilifungua
Kwa hiyo mwanao alikuwa anataka ajue kwa sababu ya kiki.
Sasa hilo silijui kama kwa sababu ya kiki alitaka kujiua kwa ajili ya kiki, kwa sababu ya kiki au vipi au la, mimi hilo silijui, labda ungeona naye yeye mwenyewe ukamuuliza swali hilo. Lakini mimi kama mzazi nilikubaliana na hilo, tukaombana radhi na yule mama kwamba kama nilipinga yule mama akawa yuko fair kabisa, akaniambia baba, mimi sina matatizo na wewe, na akanisapoti, akaniambia kwamba ni mzazi yoyote lazima aseme, lakini kama tumeshaweka kuombana radhi basi hamna tatizo, mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo mzee. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mzee, unataka tuseme kwamba kama ni kiki kweli kijana amekukosea kiasi kikubwa.
Kama ni kweli, kama ni kiki, narudia tena, kama ni kiki basi kijana atakuwa amekwenda kinyume, amekengeuka, kwa maana kwamba amenikosea sana kama mzazi. Yeah.
Au na wewe watu hapa wakusaidie saidie, wakuchangie kidogo, huenda labda mzee kuna kitu labda umeonewa, umefanyaje, mwisho wa siku sije ukalaumu
Sasa kuna watu wachangie nini sasa?
ni kiki. Kweli una pesa?
Kwamba hebu rudia swali lako sijakuelewa.
Kwa sababu bibi ameomba msaada kwamba watu wamsaidie. Sawa. Yeye hata pesa tu kununua baskeli hana. Lakini alikuwa anasema kwamba ana magari, ana nini, nyumba mzuri. Sasa tunataka kuja kwako. Wewe umesema una pesa, uliandaa gari sijui nini. Lakini mwisho wa siku usije kuomba msaada baadaye. Kuna malazi, kuna nini.
Nasema hivi, mimi gari niliwaambia gari, kuna rafiki yangu mmoja anaishi Uholanzi Amsterdam, kwamba yeye ndiye anayetegemea, ndiye aliyeisafirisha na akaileta gari ile sikununua mimi kwa pesa yangu. Yule rafiki yangu alinitunukia mimi kumtunikia mwanawe Sheni, yani mtoto wa rafiki yake, yani mtoto wangu mimi, kwa maana kwamba sikuinunua kwa pesa yangu. Sisemi kwamba ile pesa, ile gari nilinunua kwa pesa yangu. Mimi nilipewa zawadi na rafiki yangu. Hata nikisema kwamba Sheni sitaki kumpa tena ile gari, ninayo mamlaka hayo, nikasema kwamba gari ni ya kwangu mimi.
Tunataka tufahamu uwezo wako wewe.
Na mimi uwezo wangu ni wa kawaida tu, ni wa kawaida. Sisemi kwamba nina pesa. Mimi ni mtu wa kawaida, na endapo kama kutakuwa na mfadhili wa kuweza kunisaidia mambo yangu mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kijamii, basi na milango iko wazi.
Mambo gani?
Mambo mbalimbali.
Mambo gani? Unaigiza?
Niko katika masuala ya kuigiza igiza haya na nini.
Mzee, upo kwenye masuala ya kuigiza pia na wewe?
Nimeingia kwenye tasnia hii muda mrefu nayo fani hiyo.
Au tuigizie hapa inaishi ambacho kinaendelea?
Hii sio, hii ni taarifa zilizokuwa kamili kamili, si za uboreshaji.
Kwa wakusaidia wapi wao wafadhili unasema?
Wanisaidie kwa wapi? Mengi. Unajua sisi waigizaji ambao bado hatujakuwa waigizaji wakubwa sana, kazi hizi huwa tunazipata kwa shida. Sasa kama unapata mtu ambaye anakutafutia kazi na nini, inakuwa ni nzuri zaidi. Ndio namaanisha hivyo. Yeah.
Yaani kwa wewe ulivyoona kwamba ulipofikia na watu sasa hivi wanakufahamu, ina maana hata wakuone wakuweke kwenye movie, si ndio?
Sio mbaya tu, ili mradi tu tukiwekea
Bwana, kwa hichi
utaratibu tu mzuri ambao na mimi alhamdulillah pakiwepo na maslahi kidogo, tukiwekeana wazi haya, hii kwangu inakuwa haina shida.
Naona hata hii movie ilikuwa na maslahi. Kuna kitu kwenye hii movie hii ya Shane.
Ipi? Hii mimi alikuja tu kijana kuomba msaada, kusema kweli alikuja kuniomba msaada kwamba mzee, tukae tuzungumze kwa issue hii na hii na hii. Hapakuwa na kitu kingine zaidi ya hapo.
Sijakuelewa hapo. Yaani alikuja kuomba msaada kama ni nani? Mwanae au kama nani?
Wale no, sio Sheni, wale vijana wale, chanzo cha ni nini, wale waandishi wa habari walipokuja kutaka kujua ili ukweli wa masuala haya, mustakabali mzima Sheni kutaka kumuoa yule mama na nini. Sasa baadaye hii hali ikajitokeza kwamba watu wakaandaa kama nini, wakataka kujua mambo mengi. Sasa mimi nikamwambia kwamba hakuna tatizo, nitasaidia katika hili ili kuwekana wazi, ili jamii iweze kupata taarifa mbalimbali. Yeah.
Haya bwana, nadhani watu mtatuambia hapo, mtatoa komenti zenu kwamba nani ambaye yuko mkweli kwa hichi ambacho amekijibu mzee. Mzee naye anaongea kitu cha ukweli au yupo upande wa kijana kwa maslahi au kwa na yeye kutaka kitu fulani ambacho yeye anakitengeneza. Huenda na yeye anakitengeneza kitu chake, anakisuka bomu lake hapa, sisi hatujui. Lakini tutajua kutokana na mambo yote. Bibi tunamtafuta bibi mkubwa, lakini amesafiri. Sasa akirudi najua tutaongea naye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea.